Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nawe kukuletea masomo kupitia makala mbalimbali zinazohusu elimu ya nyota na maumbile. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa unapata ufahamu wa kina kuhusu nyota yako na maumbile kwa ujumla. Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe ambaye leo ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu haya, basi usisite kusubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo yetu mapya. Nikukaribishe katika utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumatano, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Jumatano, maneno au ushauri utakaopokea kutoka kwa wazee usiupuuzie. Siku ya leo ya Jumatano ni siku ya kuonana na viongozi wako na kuwapelekea yale maombi yako uliyokuwa nayo. Kama ni mfanyakazi uliyeajiriwa, basi unayo nafasi ya kuzungumza na waajiri wako na viongozi wako katika siku ya leo ya Jumatano ili kutatua baadhi ya changamoto zako za kikazi. Katika siku ya leo ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya punda unashauriwa haraka sana kurejea nyumbani pindi utakapomaliza mishughuliko yako ya siku. Epuka kukaakaa vijiweni au kwenye mikusanyiko ya watu ili kujiondolea matatizo. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, ndoto zako nyingi za kimaisha zimebebwa na mahusiano yako. Ikiwa mahusiano yako yatatulia na kuwa na amani, basi una nafasi kubwa sana ya kutimiza ndoto zako za kimaisha. Hebu tumia fursa hii kuyaweka sawa mahusiano yako ili mambo mengine yaende vizuri. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, siku ya leo ya Jumatano tunakusisitiza kuendelea kutoa sadaka, lakini vile vile tegemea kupokea maombi mbalimbali kutoka kwa watu wanaohitaji msaada kutoka kwako. Inaweza kuwa msaada wa fedha, ushauri na kadhalika. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kuto kufanya biashara na watu usiowafahamu, kwa maana biashara hiyo inaweza kukuingiza kwenye matatizo. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya njano ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tumia fursa hii kuumiza kichwa chako namna gani unaweza kuyatuliza mahusiano yako. Kuna dalili njema inaonekana kukaribia katika mahusiano yako. Huenda ukapokea taarifa iliyo njema kutokana na mahusiano yako. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, katika siku ya leo ya Jumatano unatakiwa kuongeza umakini katika harakati zako. Leo ni siku ambayo unaweza kukutana na changamoto za hapa na pale. Unaweza kupokea lawama au unaweza kujikuta upo kwenye zogo kubwa litakalokuandama katika siku ya leo. Vile vile unapaswa kuongeza umakini katika mali zako, maana usipokuwa makini unaweza ukapoteza mali katika siku ya leo ya Jumatano. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha, huyo mwenza uliye naye anakuamini na anategemea wewe ni mtu sahihi kwake katika kuendesha gurudumu hili la maisha. Hebu itulize nafsi yako, usimvunje moyo huyu mwenza wako mkajikuta mnaingia matatizoni. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, tegemea kupata jibu zuri katika yale maombi uliyowahi kuyatuma kipindi cha nyuma. Leo ni siku ya utekelezaji kwako katika swala zima la maombi. Nyota yako inaonekana inaanza kunawiri na kuna nafasi kubwa sana ya kufanikisha mambo yako mengi sana. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, lile swala la ndoa unalolifikiria unapaswa kulifikiria sana. Unapaswa kutumia vema akili yako ili kuweza kupata majibu yaliyo sahihi. Ukiona unakwama katika kuliendea swala hili, hebu washirikishe watu wako wa karibu au watu unaowaamini wenye busara na hekima. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba unatakiwa kuongeza bidii zaidi katika harakati zako. Haupaswi kukata tamaa. Wewe ni mtu ambaye ukiamua kulifanya jambo basi unalifanya kweli kweli.
Hii hali ya kuyumbishwa katika harakati zako haupaswi kuipa nafasi katika maisha yako. Unatakiwa kushinda kila vita inayokuja mbele yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba, tumia mahusiano yako kama sehemu ya kutuliza akili yako na kutafuta faraja juu ya maisha yako. Usitumie mahusiano yako kama sehemu ya kumaliza hasira zako unazozipata kwenye mihangaiko yako. Hasira unayoipa nafasi katika maisha yako itakuja kukuongoza kwenye njia isiyo sahihi. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, katika siku ya leo ya Jumatano sio siku nzuri sana ya kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Katika siku ya leo ya Jumatano, mambo yako mengi yataingia kwenye zohari. Harakati zako nyingi hazitafanikiwa. Usivunjike moyo wala kukata tamaa. Hiki ni kipindi cha mpito. Nyota yako inaonyesha dalili njema kuelekea kwenye robo ya tatu ya mwaka 2024. Usikate tamaa. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado mahusiano yako yamekuwa na kizungumkuti. Hali hii inatokana na uhalisia wa nyota yako ulivyo katika kipindi hiki kilichopita. Endelea kupambana, utapata suluhisho la matatizo yako. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, funguo ya mafanikio yako katika kipindi hiki imebebwa na mahusiano yako. Ikiwa mahusiano yako yatakuwa na maelewano yaliyo na tija, basi kila jambo kwenye maisha yako ya kawaida utaliona ni zuri na lenye kufanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kuyaweka sawa mahusiano yako. Kama ni wewe ndiye mwenye ujanja ujanja, hebu badilisha hiyo tabia ili mahusiano yako yawe na faida kubwa. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, katika siku ya leo ya Jumatano unatakiwa kuchagua mtu wa kushirikiana naye, kwa maana wewe peke yako hautafanikisha jambo lolote katika siku ya leo ya Jumatano. Tumia muda huo kuangalia ni nani mtu sahihi wa kuendana naye katika mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, tegemea kupokea mabadiliko makubwa sana katika siku ya leo. Mabadiliko haya yatakwenda kukwamisha baadhi ya mambo yako kiasi ambacho unaweza kufikiria kuna tatizo gani ambalo linakuandama. Ili uweze kuweka sawa mlolongo huu, unatakiwa kusafiri. Hakikisha hiyo safari yako unayoifikiria inatimia. Utakaporudi hii safari yako, basi utakuwa umefungua ukurasa mpya wa kufanikisha mambo yako mengi ya kimaisha. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mshale unatakiwa kuyafanyia kazi yale tuliyowahi kukueleza katika mahusiano yako. Hebu fikiria, kama unaona yanakufaa, basi yafanyie kazi haraka ili uweze kufanikiwa katika mahusiano. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kuto kumwamini mtu mpya atakayekujia na mipango mipya katika maisha yako. Unatakiwa kushikilia pale ulipoachia katika siku zilizopita. Epukana na kuingiza mipango mipya katika siku ya leo ya Jumatano. Utajikuta umepoteza hata ile mipango iliyopita. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya brown ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mbuzi unatakiwa kufunga masikio yako na kuiruhusu akili yako kufanya kazi. Kitendo cha kuruhusu kusikiliza sana maneno ya watu wa pembeni utasababisha mvurugano uendelee katika mahusiano yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Katika siku ya leo ya Jumatano unatakiwa kujituma sana bila kukata tamaa. Mafanikio yako yanaonekana yapo mwishoni mwa siku ya leo. Usitegemee kupata mafanikio asubuhi au mchana wa siku ya Jumatano. Mafanikio yako yanaonekana yapo katika jioni ya siku ya leo ya Jumatano. Hivyo basi, kama wewe ni mfanyabiashara, usikate tamaa, fanya biashara na ufanye kazi zako kwa bidii katika siku ya leo ya Jumatano.
Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo, hiyo dalili ya amani na utulivu unayoiona katika mahusiano yako inatakiwa kulindwa kwa kila hali. Unatakiwa kupambana kuhakikisha kwamba haurudi kwenye zile changamoto zilizopita kwenye mahusiano yako. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, katika siku ya leo ya Jumatano unatakiwa kuwapa nafasi ndugu zako na watu wako wa karibu. Hebu wasikilize katika mahitaji yao au katika ushauri watakaokupa. Ikiwa kuna uhitaji wa safari katika siku ya leo ya Jumatano, basi jitahidi safari zako zisiwe za umbali mrefu kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Safari za aina hii zitakupa hasara na mafanikio yako yapo kwenye safari fupi fupi, sio safari ndefu. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya samaki unatakiwa kutumia vyema fursa zinazopatikana kwenye mahusiano yako. Na kama bado hujaingia kwenye mahusiano, basi hakikisha haraka sana unaingia kwenye mahusiano, kwa maana mahusiano yanatija sana kwenye maisha yako ya kawaida. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri katika siku ya leo ya Jumatano, siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu ili uweze kupata masomo yetu mara kwa mara. Asante, nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa vipindi vyetu vijavyo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.